Kenyan university lecturers are on a strike, leaving students with empty lecture halls and uncertain futures, with no classes to attend and exams looming. Students find themselves with an abundance of free time, but lacking in direction.
Okay, kwangu mimi strike ya malecturers imeni affect sana kwa sababu sijakuwa nikienda class for long. Nimekuwa idle sana, nimemaliza hizo maclass work zote, kazi tumekuwa tukipewa. Sasa nimepata niko idle, sina kitu nafanya, nafikiria vitu mingi na feel like ni kama life yangu imeenda mbaya. Pia si unaona nilikuwa nimelipia school fees, naona ni kama inaenda hasara. Na unaona venye ni expensive kwa saa hii. So mi naona acha tu warudi class. Pia naona kuna mtihani tunaenda kufanya. Inaweza kuwa akifika December watupe exam na hatujasoma vizuri, hatujamaliza kusomea hizo ma units zote. Tumefika njiani, kuna zenye tuko karibu kumaliza, kuna zenye hata hatujamaliza. So na wakileta mtihani na hatujamaliza kusoma itakuwa mbaya kwetu, kwa sababu hatutakuwa tumesoma vizuri na hatutakuwa na content yenye iko enough.
Asante.
The once bustling campuses now stand eerily quiet, with students smiling about aimlessly, unsure of what to do next. As days turn into weeks, frustration and boredom begin to set in among the students' body. Some attempt to study on their own, while others take to social media to share their grievances and encourage solidarity. A sense of unity emerges among the students as they came together to demand resolution and urge for a swift end of the strike. Despite the uncertainty and disruption caused by the strike, the students remain determined to persevere and continue with their education, hopeful that a resolution will be reached soon.
Daniel Watani, Kibu TV, Kibabii.